Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi mwanangu Msukule alivyonitesa. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Basi ngoma zilizimwa. Wachawi walikaa kwa mduara wakimwangalia kiongozi katikati. Kaka pia na yeye alikaa. Mimi nikawa mtu wa mwisho kukaa. Mara kiongozi alisimama kama vile spika wa bunge anavyosimama na kusema, "Ehe, mzee Linus endelea." Kaka alisimama, akaangalia juu kisha akainua na mikono juu, huku akisema kwa sauti kubwa bila kujali mazingira tuliyokuwepo, "Tunamtaka hapa mke wa Mwandiko. Aje hapa sasa hivi. Aje. Aje sasa hivi nasema." Nilishtushwa kwa kauli hiyo, kwani sikuwa nimetaarifiwa kabla kwamba mke wangu ataitwa. Lakini pia nilijiuliza akifika na kunikuta mimi na pia shemeji yake itakuwaje? Si kila kitu kitakuwa wazi. Basi nilisimama ili kwenda kumzuia kaka, nikamwambia kwamba asimuite shemeji yake pale. Lakini nilichelewa. Mke wangu alitokea ghafla, yaani kufumba na kufumbua. Akakaa pembeni yetu akimulikwa na mwanga hafifu wa moto. Nilificha sura yangu ili asinitambue. Lakini kaka akaniambia, mke wangu pale ni kama zezeta tu. Hajui lolote wala hajui yuko wapi. Sasa kwa nini umemwita hapa? Nilimuuliza swali. Anatakiwa kuchanjwa chale halafu tunamrudisha nyumbani alikokuwa amelala, alisema kaka. Nilimuuliza na yeye anajiunga? Akasema hapana, ila nitajua kesho yake asubuhi ni kwa nini na yeye alitakiwa kuchanjwa chale. Halafu akasema amepewa dawa ili kumfumba macho ya kunitambua mimi kama ni mchawi. Hapa pia niseme kidogo. Unaweza kukuta katika familia moja ya mke na mume, mmoja ni mchawi, labda baba, lakini mke hajui lolote. Mara nyingi anakuwa amefumbwa macho kwa dawa za kichawi. Mke anaweza kuishi na mumewe mchawi hata miaka 50 lakini asijue. Na kama atajua, labda kwa kuambiwa na watu kama fununu, lakini sio kujua mwenyewe ndani ya nyumba. Basi kweli mke wangu alichanjwa chale kama nilizochanjwa mimi. Halafu kaka akaamuru arudishwe alikotoka. Mke wangu akatoweka ghafla. Alipopotea, wachawi walipiga makofi na kukaa wawili wawili. Mimi nikakaa na kaka jirani kabisa. Hapa na hapa. Hakuna mchawi niliyemfahamu kwa sura. Lakini sio kwamba walikuwa wageni, bali kwa walivyojipaka vitu usoni. Walijipaka majivu, unga na mkaa. Kwa hiyo wakapoteza uhalisia. Kumbe ulikuwa muda wa chakula cha kichawi. Mimi sikujua lolote lile. Mara zililetwa nyama zilizokaushwa na damu. Wachawi walianza kula na kunywa kwa fujo. Mimi awali niligoma kula wala kunywa kwa sababu sikujua ni nyama ya nini. Baada ya kutosheka, mkubwa wao aliwasimamisha wachawi na kumtaka kila mmoja kumlisha mgeni wake. Nilijua kazi hiyo ya kulishana tutaifanya pale kwa kila mchawi kumlisha mwenzake. Kumbe wageni ni watu wasiokuwa wachawi. Alianza mchawi mkubwa kiongozi. Akanyofua nyama kwenye pande lake kisha kaita, "Mzee Adamu, Mzee Adamu." Mara Mzee Adamu akatokea. Mzee Adamu namfahamu vizuri. Alikaa katikati juu ya kaburi.
Yule mkuu akamsogezea nyama mdomoni. Mzee Adamu akapanua kinywa na kupokea nyama ile na kuanza kuila. Alipomaliza akanyweshwa damu. Alipomaliza akapotea. Akasimama mwanamke mmoja. Akaita Mama Pili, Mama Pili. Mama Pili akatokea. Yule mwanamke akanyofua kipande cha nyama na kumpelekea Mama Pili, lakini Mama Pili akakwepesha midomo, hakupokea. Akasogezewa tena. Bado alikataa, akapotea. Kaka naye alisimama huku akiniangalia. Akaita meneja, meneja. Niliogopa sana. Meneja ninayemjua mimi ni meneja wa shamba la mkonge. Moyoni nikasema labda kuna mwingine. Ghafla alitokea meneja wa shamba, siwezi kumtaja jina. Kaka akanyofua mnofu kwenye pande lake, akampelekea meneja, akapanua kinywa akala. Nilishangaa sana meneja na cheo chake kula ile nyama. Halafu naye akapotea. Akasimama mama mmoja naye akaita Mama Suzi, Mama Suzi. Lakini Mama Suzi hakutokea. Aliita tena mara ya pili. Akaita mara ya tatu, Mama Suzi hakutokea. Mkuu akamwambia akae chini waendelee wengine. Waliendelea wachawi wengine mpaka ikafika zamu yangu. Lakini sikuwa na nyama. Hivyo kaka akaninyofolea kipande, akanikabidhi huku akiniambia nimwite mtu yeyote ninayemtaka kumlisha nyama ile. Niliwaza kidogo tu. Nikamuita mzee mmoja anaitwa jina la utani Kamba Mpya. Huyu mzee tunafanya wote kazi ya mkonge. Kamba Mpya, Kamba Mpya. Kaka alinifuata haraka sana na kisha kuninyang'anya ile nyama huku akiniziba kinywa. Akaniambia pole sana. Mzee Kamba Mpya tunaye hapa kikosini. Yule pale amekaa. Wachawi wengine waliangua kicheko. Nilijichanganya sana. Sasa ndipo pia nikakumbuka kule chini ya mti mkubwa shambani kuna mwanaume nilimsikia sauti tu na alisema tunafanya kazi pamoja. Kumbe ni Kamba Mpya. Hapa niseme jambo. Wale watu waliokuwa wakiitwa na kutokea kisha wakapewa nyama na kula, kama wapo vitandani mwao wanakuwa wanaota ndoto wako kwenye shughuli yoyote inayohusu makulaji, na katika makulaji hayo nyama ndiyo inatawala. Wakati mwingine na juisi ndio ile damu. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kuota ndoto unakula nyama. Ni tofauti na ukiota unakula samaki, dagaa au nyama ya kuku. Kikubwa ili hali hii ya kulishwa nyama na wachawi isikutokee ni kusali kwa Mungu wako kabla ya kulala. Nasema hivi kwa sababu kula nyama za watu kunaweza kukuletea magonjwa hata kifo. Pia kula nyama za watu kunaweza kukupa nuksi katika uchumi wako. Na kuhusu yule mama aliyemwita Mama Suzi lakini hakutokea, ilimaanisha kwamba Mama Suzi alikuwa mcha Mungu mzuri. Kwa hiyo alikuwa na kinga ya kiroho. Ndiyo maana alipoitwa hakutokea, wala kule alikolala yeye alikuwa hasikii chochote. Basi baadaye mkuu alitaka kila mwenye swali aulize kabla yeye hajamaliza kikao kwa kukifunga mpaka tarehe itakayotangazwa tena. Mimi nilikuwa mmoja kati ya wachawi waliokuwa na maswali lukuki kama wengine walikuwepo, lakini niliamua kuuliza machache. Eti hii nyama ilikuwa ikiliwa hapa na damu ilikuwa ikinywewa hapa ni ya mnyama gani? Mbuzi, ng'ombe au kondoo? Maana sio ya kuku wala ya bata. Mimi niliuliza hivyo. Wachawi wote walicheka. Mzee Linus, mfundishe huyu mdogo wako jinsi ya kuniita mimi, alisema mkuu. Kaka alinisogelea na kuninong'oneza kuwa kila ninapotaka kuongea na kiongozi wetu lazima nianze kutamka neno mkuu.
Kwa hiyo nilitakiwa niseme, mkuu, hii nyama ilikuwa ikiliwa hapa. Mkuu akaendelea kusema, safari ijayo ni zamu ya nani kuleta chakula? Kwa hiyo hakujibu swali langu kuhusu ile nyama tuliyokula. Ni zamu ya Bibi Kadala, alisema mzee mmoja. Pale pale nilibaini kuwa ile ni nyama ya binadamu na damu pia ilikuwa ni ya binadamu. Ndiyo maana mkuu aliuliza ni zamu ya nani. Nilikumbuka kwamba zamani niliwahi kusikia wachawi huwa wanakula nyama za watu na huwa wanakula miongoni mwa ndugu zao. Yaani zamu ya mtoa nyama ikifika lazima atoe ili wenzake wale, maana hata yeye alikula za wenzake. Nilisikia pia kwamba mchawi akila nyama za wenzake halafu zamu yake ikifika asitoe mtu, anaweza kuuawa yeye ili ajifidie. Niliogopa sana. Basi mkuu akamuuliza Bibi Kadala, maana alikuwepo. Bibi Kadala, najua umemaliza mpaka wajukuu, sasa utamtoa nani mwaka huu? Bibi Kadala alisimama akasema, mkuu, mama mdogo yupo, nitamtoa yeye. Wachawi wengine walipiga makofi. Hata mimi nilipiga makofi kuiga. Kisha mkuu alihitimisha mkutano akisema kikao kinachofuata ni baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo Bibi Kadala ndiye mwenye zamu, ajiandae kwa mwakani. Basi nilifika nyumbani kwa kufumba na kufumbua tu. Nilimkuta mke wangu yupo fofofo kitandani, hajitambui kwa usingizi. Na mimi nilipanda nikalala. Lakini napenda ieleweke kwamba mchawi anapoondoka kwenda kuungana na wenzake huacha kinu au ungo au mtwangio kitandani. Sasa yule aliyelala akiamka anamwona mwenzake yupo kitandani amelala. Kumbe ni kinu, ungo au mtwangio. Basi asubuhi nilipoamka, mke wangu hakuwepo kitandani. Lakini aliporudi akasema aliniangalia akagundua nimechanjwa chale mwilini. Akasema anachoamini yeye ni kwamba kule nilikokwenda baada ya kutoka kazini lazima kulikuwa kwa mganga wa kienyeji na sio kuangalia shamba ambalo nilimdanganya halina rutuba. Akaniuliza kwa nini nimeanza mambo ya kwa waganga, natafuta nini, au ndio huko kutafuta njia ya kuvuna mahindi mengi. Basi nilijibalaguza kidogo, lakini nikakumbuka kwamba hata yeye mke wangu alichanjwa usiku kule chini ya daraja. He, chale, he, mbona hata wewe mke wangu umechanjwa? Nilimwambia huku nikimwonesha chale zake zile sehemu alizochanjwa usiku. Mke wangu kwanza hakuamini kama kweli na yeye alichanjwa chale. Nikamuonesha na ndipo aliamini, lakini alishangaa sana na alilaani kwa nguvu zake zote. Mwishowe tulimaliza kwamba wote tulichanjwa chale zile na wachawi usiku kuamkia siku hiyo. Mke wangu aliendelea kulaani sana huku akitamka kwamba waliofanya hivyo wamejisumbua bure. Nikakumbuka ile kauli ya kaka kuhusu kumchanja chale mke wangu. Alisema nitajua maana yake asubuhi. Na ndiyo nilijua sasa asubuhi hiyo. Katika kipindi cha miezi mitatu nilishakuwa mzoefu wa mambo ya kishirikina na kichawi. Ilifika mahali niliweza kutoka mwenyewe usiku na kwenda kuwanga mitaani. Mwaka mmoja mbele, siku moja nilihudhuria sherehe ya kanda ya Mashariki na Pwani. Sherehe hii ilituhusu wachawi wa mkoa wa Tanga, Pwani, Morogoro na Dar es Salaam. Hapa nataka niseme kidogo kwamba wachawi ni kama serikali. Wachawi wana mkuu wa zoni, kuna mkuu wa kanda.
Kuna mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Sasa sherehe hii ilikutanisha wachawi wote na viongozi wao katika hayo maeneo niliyoyataja. Makutano yalikuwa kwenye msitu eneo jirani na Mto Wami. Ilikuwa sherehe kubwa sana, kwani pia ilihusu kuwakosoa baadhi ya wachawi ambao hawaendi sawasawa na sheria za kichawi kama kutoa siri za kundi au kutohudhuria mikutano mbalimbali. Aidha, mkutano huo ulihusu kula chakula cha pamoja ambacho ni nyama ya mtu. Siku hiyo ilikuwa zamu ya Bibi Kadala na ni mwaka mmoja ulitimia. Kabla Bibi Kadala hajaleta chakula chake ambapo alimtoa mama yake mdogo, mwanamke huyo alianza kuumwa kichwa kupita maumivu ya kawaida. Hapa naomba niwaambie jambo lingine. Mara nyingi mtu anayeumwa kichwa ghafla halafu akafariki dunia, ikichunguzwa vizuri itabainika mambo mawili. Kwanza, huenda atakuwa amechukuliwa msukule. Pili, huenda ameuawa na wachawi kwa matumizi yao binafsi. Sasa mama mdogo wa Bibi Kadala aliugua kichwa ghafla, akakimbizwa hospitali na watoto wake wa kuwazaa, lakini akapoteza maisha. Tofauti na mtu aliyechukuliwa msukule, huyu anayechukuliwa na wachawi kwa matumizi ya chakula huwa anakufa kweli kweli, yaani moja kwa moja. Ndivyo ilivyotokea kwa mama mdogo wa Bibi Kadala. Sherehe ilikuwa kubwa sana. Wachawi tulicheza ngoma na kuimba juu ya makaburi. Hapa pia nataka niwaambie jambo moja ambalo najua wengi mlikuwa hamlijui. Wachawi wanaweza kucheza ngoma na kuimba hata nje ya nyumba yako na ukapita mbele yao, lakini huwaoni wala huwasikii, bali wao wanakuona na kukusikia. Huo ndio uwezo mkubwa sana walionao wachawi hapa duniani. Naweza kusema wakati binadamu wa kawaida mna macho mawili, mchawi ana macho matatu. Hili jicho la tatu ndilo linalofanya kazi usiku na mchana. Hata hivyo, wapo binadamu wengine wana jicho la tatu, lakini sio wachawi na wala hawana mawazo ya kuwa wachawi. Ni karama zao tu walizopewa na Mwenyezi Mungu. Binadamu hawa ni wale ambao wana uwezo wa kumwona mchawi usiku akiwa kwenye harakati zake za kuwawangia watu. Lakini kifungo kikuu cha mchawi, ukimwona usitoe sauti ya hamaki. Ukisema ha, anakupotea. Kwa mfano, mchawi akianguka sehemu kutoka kwenye ungo, watu wakijaa wasihamaki kwamba wameshtuka, hapo mtakuwa mmemnasa. Mkihamaki anatoweka. Na kinachowafanya wachawi wadondoke mahali usiku au mchana ni mambo mawili. Kwanza ni kupita kwenye anga ambalo kuna watu wa Mungu au mtu wa Mungu amesimama katika uaminifu. Sasa anaomba. Lazima mchawi adondoke kwa sababu anakatiza kwenye anga ambalo maombi yanapanda juu mbinguni kwa Mungu. Pili, mchawi anakuwa ameishiwa nguvu. Kuishiwa nguvu maana yake ni kwamba kila mchawi ana nguvu mwilini. Hizi nguvu huwa inafika mahali zinaisha, inabidi aongeze nyingine. Sasa wapo wachawi wanajisahau au wanakosea mahesabu. Nguvu zinaisha leo, anajisahau kuongeza au amekosea hesabu. Anapaa kwenda mahali pale ambapo nguvu zitakuwa zimefika sifuri, lazima aanguke. Yaani hakuna tofauti na gari linapoisha mafuta na kuzimika mahali popote. Baada ya mafuta kumalizika yote kwenye tenki, ikitokea wenzake wamemuona wakaja kumpa nguvu mpya, anaondoka. Ikitokea hajaonwa, ndipo wananchi wanamkuta na kuanza kumfanyia vituko mbalimbali sambamba na kumkejeli. Mbaya zaidi, mchawi akiishiwa nguvu huku akiwa katika hali ya uchawi, anakuwa zobazoba, yaani anapungukiwa akili. Je, ni nini kitaendelea?
Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.